Refresh.
And on the other side, we have RJ the DJ, the best, call him the best DJ 2018 according to African Entertainment Awards USA mwaka 2018. Na RJ anazidi kutumake proud na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania worldwide. Kudos to you. But aside from that, RJ amekuwa akiachia ngoma kali kama Tonight, Bora Iwe, Good Time Drip akiwa amewashirikisha wasanii mbalimbali. Lakini there is something big mashabiki wanasubiri kwa hamu, and it's the album. Album yako ya Change. Kwanza tuitarajie lini? Alafu pili, album yako ya Change inatajwa kuwa album ya kipekee kutokana na wasanii uliowashirikisha ni top A-list artists kutoka Africa. Kwanza tufahamu ni kina nani na nani, alafu pili, how did you manage kuwapata wasanii wote hawa?
Kitu ambacho kimenifanya kwa urahisi kuwapata wale ni uthubutu. Mimi nathubutu kuwatafuta mwenyewe, umenielewa? Namshukuru Mungu pia wananielewa, na ndio maana mwisho wa siku tunafikia kufanya kazi. Hakuna mtu ambaye anamtafuta kwamba bwana bwana nisaidie kumtafuta huyu au wewe nisaidie kumtafuta. Wapo ambao wachache wananisaidia kumtafuta. Yaani kuna wasanii wachache ambao huyu na huyu amenisaidia kumtafuta, lakini baadhi yao wengi mwenyewe tunajaribu kuingia nao DM, natafuta namba zao na nini, mwisho wa siku tunafikia kwenye kufanya nyimbo. Kwa mimi nadhani kitu kikubwa zaidi ni uthubutu. Kwa mtu yote ambaye sasa hivi ananiangalia, kama una kitu chako unataka kufanya, jaribu kukifanya. Hata kama unaona kuna uzito, jaribu kukifanya, wepesi utakuja tu mbele yake. Ndicho naangalia actually ndio maana pale nikasema kwamba album yangu ina nyimbo kadhaa ili niweze kumalizia. Album imeshaisha, lakini kwa sababu nataka kuweka ladha tofauti tofauti, lazima nataka nisubirie kidogo mpaka niangalie hapo Disemba kuna nyimbo gani ambazo zishakamilika ili niweze kuongezea. Kuna wakina Sho Madjozi ambao ni South Africa, kuna Babies Odumo ambaye ni South Africa pia, kuna wakina Shikane ambao pia kutoka Nigeria, au ni baadhi ya watu wanaoimba nyimbo fulani ambazo za kuchangamka. Kuna yule A Star ambaye yuko Ghana yule, umeelewa? Kuna Morgan Heritage, ni hiyo sasa tunazungumzia raga reggae. Kuna Niniola ni Nigeria ambaye anaimba nyimbo ambazo za utaratibu fulani hivi. Yaani kuna nimejaribu kufanya utofauti tofauti tofauti kwa sababu pia kuna Sholo Mwamba ambaye anaimba singeli. Yaani mtu kwa sababu mimi ni DJ napiga nyimbo za aina tofauti. Na ndio maana ninachokifanya kwamba sitaki iwe nyimbo tu ambayo, yani hiyo album tu ambayo ina nyimbo hizi, mtu anajua hizi ni R&B peke yake. Hapana, kuna ambao kuna R&B, kuna hip hop, kuna singeli, kuna nyimbo pia na Christian Bella ambayo itakuwa inakamilika siku mbili tatu hizi. Nimemshirikisha na mkongo mmoja hivi yuko Ufaransa, umenielewa? Kwa hiyo kuna collab ambazo mbili tatu hazijakamilika, nadhani mpaka Disemba zikishakamilika sasa nitasema bwana album yangu ina nyimbo 20 ishapatikana.
Lakini why Change? Story behind hii album kuitwa Change ni ipi?
Changes kwa mimi inanizungumzia mimi sana. Mimi unajua kipindi cha nyuma nilikuwa tofauti kidogo na sasa hivi. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa mtu fulani ambaye naweza nikasema nimefanya vitu vingi, nimepitia vingi, angalau nilikuwa ni mdogo, kwa ile imenifanya kabla sijakuwa mtu mzima zaidi nimeweza kuvisimama, yani nimeweza kuachana na vitu ambavyo nilivyokuwa navifanya zamani kwa muda mchache. Umenielewa? Kwa labda kwenye miaka ya 18 mpaka kwenye miaka 25 naweza kuwa nimefanya vitu vingi sana vitu tofauti. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko hapa, siwezi tena kurudi kule nilipokuwepo. Kwa sababu siwezi nikasema kwamba pombe ni mbaya, lakini mpaka mimi kuacha pombe miaka 3 sasa hivi ni kitu ambacho pia namshukuru Mungu, na ni ngumu sana kufanya kile kitu, umenielewa? Kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya sivipendi, mwisho wa siku nikafanikiwa kuviacha. Unajua zile kuna vitu nilikuwa navifanya navipenda, lakini kwa sababu ni vibaya nimefanikiwa kuviacha. Pia kuna maisha fulani ambayo nilikuwa yapo na yaishi ambayo sio mazuri kidogo, niko kwenye maisha alhamdulillah, kwa changes ni mabadiliko mpaka sasa hivi, kwa nimshukuru Mungu pia.
And last but not least, Good Time Drip ndo hit mojawapo inayosumbua kwa sasa. RJ featuring Country Boy, Queen Darling, Gigy Money, Esther Kizi, Abba Process na wengine kibao, lakini video ndo ambayo inauliziwa sana. When is the video dropping, and after the video dropping, what's next?
Asilimia huwa zinaendaga taratibu pia, inategemea na temperature inapanda vipi. Video nadhani baada ya siku hizi mbili video itaonekana ya Good Time ambayo amefanya Luka Swahili. Thanks for that. Video nzuri sana, utakuja mtaiona. Baada ya video nadhani kuna ngoma itafuata hapa. Na ngoma pia na Chin Bees na Rayvanny, yuko Rosary, nadhani inaweza kando ya ikitoka Good Time Drip ikafuata hiyo. Kwa hiyo tujaribu kukaa karibu na mtandao wa kijamii Romy Jons, ROMYJONS, pia kusubscribe katika YouTube channel yangu RJ the DJ kwa mengi zaidi.